Wapenzi wa bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yenu pendwa ya Original East Media. Ni yule yule sauti wenu Sarah, mzee ambaye anawaletea latest tea maumbea kama yote yanayoendelea mtandaoni na sehemu mbalimbali. Basi bwana, kwa siku ya jana kulikuwa kuna umbea motomoto ambao ulikuwa umetokea kwa upande wa timu Hamisa Mobetto, na iliyotokea baada ya mtu mmoja ambaye anajiita jina la Undercover kugombana na timu yake na akawa ameamua kutoa umbea. Nadhani sasa hivi tunavyoongea Undercover atakuwa ameshapatana, lakini huwa ni on and off, na mara nyingi mtu ukishavurugwa basi roho huwa hairudi kirahisi sana. Mwanadada huyu aliweza kuongea vitu vingi sana, na moja ya mambo aliongea alisema kwamba Hamisa Mobetto wao ndo walimchangia pesa ya kwenda Turkey kipindi ambacho Zari the Boss Lady alikuwa amekuja Tanzania. Kwa hiyo wao walimchangia ili aondoke kupunguza stress, maana yake Zari alikuwa na vurugu nyingi sana mjini. Lakini pia huyo dada akasema kwamba amefanyaje, amemnunulia keki, sio amefanya birthday party kule mita ya Element, lakini Hamisa hakutokea, na baadaye aliwatumia message kwamba tiketi yake ya ndege sio amechelewa ndege, na bado wakamkatia tiketi nyingine ili arudi Bongo kutokea nchini Nigeria. Maneno yalikuwa ni mengi mengi, hatuna uhakika sisi kama Original East Media kama ni ukweli ama sio kweli, lakini ni maneno yanayotoka kwenye timu. Unajua timu Hamisa mara nyingi wana magrupu ya WhatsApp na siri zao nyingi huwa wanazitoa, na kupitia DM zetu watu wengi wamesema kwamba Original East sasa hivi ni media kubwa sana, usientertain vitu kama hivi na usiposti ma voice wala message zozote. Lakini bwana, kwa upande mwingine, baada ya hilo tukio zima kutokea, wao timu Hamisa na mitandaoni ikasambaa video ya Hamisa Mobetto akiwa na Fred Vunjabei, imezunguka zunguka sana sana sana. So baada ya kuwa imezunguka zunguka bwana, Mama Dangote naye hakuwa nyuma, yani Mama Dangote akaamua kuja na jibu lake. Inaonekana kwamba Mama Dangote hawezi kumsamehe Hamisa leo wala kesho, na hichi ndicho alichoposti Mama Dangote baada ya kuona hiyo video. Yani ni ujumbe fulani, ni kama ni dongo kama kwamba utajiri hauambukizwi kwa njia ya ngono, fanya kazi, acha kudanga. Na ni hiyo ni baada ya kuona video ya Fred Vunjabei na mwanadada Hamisa Mobetto wakiwa kwenye malavidavi kama yote. Basi baada ya Mama Dangote kusema neno hilo, tulijua tu kwamba Hamisa hatokaa kimya naye atajibu kitu. Basi Hamisa naye akaposti ujumbe huu akasema, how unbothered I am to be all 2021, yani kwamba hatakuwa bothered na kitu chochote. Lakini kwa upande mwingine, yule yule mwanadada Undercover alikuwa anagombana na Hamisa, ambaye inaona kwamba wamepatana mpaka mama Hamisa sasa hivi ako ana comment kwenye posti zake kama zote. Huyu mwanadada naona kwamba na yeye hakukaa kimya, akaweka huu ujumbe akasema, tukisimama shida, tukimove on shida, he bibi nyoa vuzi hilo. Kisema ni kwamba amemwambia Mama Dangote nyoa vuze. Wewe mdau unasemaje? Haya masuala ya timu, masuala ya Mama Dangote na mambo mengine yote, unashauri vipi na unaona nani mwenye makosa? Please, please, please suggest down below, comment utuambie kitu gani unaona ni sahihi na kitu gani si sahihi. Kama Original East Media, sisi ni media sasa hivi, hatukai upande wowote, tunawaletea tu what's trending, what's going on mtandaoni. Usisahau tu baada ya kuachia comment uhit subscribe button, notification bell na ubaki hapa hapa kwa maombea kama yote. Sisi ndo Original East Media, wazee wa tea.